Tukiendelea na mwendelezo wa kile alichokiandika Sheikh Said Nursi katika dawa ya nane, mwandishi ameandika kama ifuatavyo. Dawa ya nane. Ewe mgonjwa unaye fikiria akhera. Maradhi huondosha uchafu wa dhambi kama sabuni na kusafisha. Imethibiti katika hadithi sahihi kuwa maradhi ni kafara ya dhambi. Hadithi nyingine inasema muumini anapopatwa na maradhi, Mwenyezi Mungu huyadondosha madhambi yake kama majani yanavyodondoka kutoka kwenye mti. Dhambi ni maradhi sugu ya maisha ya milele, na katika maisha haya ya kidunia husababisha maradhi ya moyo, nafsi na roho. Iwapo utafanya subira na kutolalama, ugonjwa wa muda mfupi utaweza kukuokoa dhidi ya majanga mbalimbali yenye usugu. Kama kufikiria dhambi zako, huijui akhera au humtambui Mwenyezi Mungu, basi unasumbuliwa na maradhi mabaya sana ambayo ni zaidi ya maradhi yako madogo ya sasa kwa mara milioni 1. Yakimbia na upige kelele, kwa sababu kila kitu duniani kina uhusiano na moyo, nafsi na roho yako. Uhusiano huu huendelea kukatwa na panga la utengano na kufungua majeraha mbalimbali, hasa kwa kuwa huijui akhera na kudhani kuwa kifo ni jambo lisilo kuwepo. Utakuwa umejeruhiwa na kuvuilia vibaya sana. Hivyo jambo la kwanza unalopaswa kulifanya ni kutafuta tiba ya imani, ambayo ni tiba ya uhakika kwa maradhi mengi yanayowasibu majeruhi na wagonjwa. Unapaswa kuhakikisha kuwa imani yako ni sahihi. Njia fupi kabisa ya kuipata tiba hiyo ni kuitambua nguvu na rehma ya utukufu wa Mwenyezi Mungu mweza kupitia dirisha la udhaifu na unyonge wako uliooneshwa nyuma ya pazia la mghafala uliopewa na maradhi yako ya kimwili. Naam, yule anayemtambua Mwenyezi Mungu abeba kichwani mwake mabalaa yaliyo na uzito kama dunia, wakati ulimwengu wa yule anayemtambua umejaa nuru na furaha ya kimaanawi. Huyaona hayo kulingana na uimara wa imani yake. Masumbuko yatokanayo na maradhi ya kimwili huondoshwa na furaha, tiba na raha ya kimaanawi inayotokana na imani. Masumbuko hayo huyeyuka.
Haya, asante sana. Tumeweza kusikia kile ambacho mwandishi wa kitabu hiki Sheikh Said Nursi ameweza kuandika, lakini kuna kitu ambacho nimeweza kukinukuu na nitahitaji ufafanuzi kutoka kwako Sheikh Yusuf, kuwa mwandishi ameandika kwa dhambi ni maradhi sugu ya maisha ya milele. Lakini pia ameweza kuja kuzungumza kuwa hivyo jambo la kwanza unalopaswa kulifanya ni kutafuta tiba ya imani. Ni kipi ambacho tunatakiwa kuweza kujifunza katika hilo kuwa dhambi ni maradhi sugu ya maisha ya milele, lakini pia mwandishi wa kitabu hiki Sheikh Said Nursi akaweza kutuhimiza kwa jambo la kwanza tunalotakiwa kulifanya ni kuweza kutafuta tiba ya kiimani.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli dhambi ni maradhi sugu ya milele. Maana yake ni kuwa kama ilivyo katika maradhi huleta maumivu, ndiyo matokeo ya maradhi, basi katika dhambi huwa ni sababu ya maumivu. Lakini maradhi huwa hupita katika maisha ya dunia, na maisha ya dunia ni ya mpito na ni mafupi sana, hata kama ikiwa mtu ataishi umri mrefu kwa miaka ya mamilioni. Lakini maisha baada ya kifo, yaani akhira, yanadumu milele. Na kwa hivyo dhambi ikiwa ni za akhira, na tunajua maisha ya akhira ni ya kudumu milele, maumivu ya hapo yatakuwa makubwa zaidi kwa ulinganisho wa muda, lakini kwa ulinganisho wa kila hali. Maumivu yanayopatikana kwa ugonjwa, kwa kweli ukiyaweka katika mizani, kwa upande wa pili ulinganishe na maumivu yatokayo na madhambi, basi utakuta maumivu ya dhambi ni adhabu katika siku ya Kiyama, adhabu katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo maumivu haya ni makubwa kabisa kuliko hata maumivu yanayopita hapa duniani. Ndiyo maana kuwa Sheikh akasema madhambi ni maradhi sugu ya huko akhera. Kimwandishi pia ametuambia ikiwa ewe mgonjwa utakumbuka akhera yako, utapata faraja kwa yale ambayo yanatokana na maradhi, kwa sababu maradhi ni sabuni inayoosha madhambi yako. Kwa hivyo kana kwamba unapata maumivu kidogo kwa ajili ya faida kubwa ya kuondosha maumivu makubwa ambayo yangeweza kukupata huko akhera. Kwa hivyo mtu akiwa ana imani basi atafika mahala akubali kuwa maradhi si kitu cha kukiona kuwa ni kibaya, bali kimekusudiwa hasa kutupa manufaa. Mtangazaji, ningependa kwa faida ya msikilizaji wetu mwema tuweze kumtanabahisha ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu hili. Msikilizaji wetu mwema, msimuliaji alitupitisha katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inazungumzia juu ya magonjwa yanavyoweza kupukutisha madhambi. Na hii hadithi kama ilivyo katika nafsi yake kwenye rejea za Kiarabu, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min muslimin yusibuhu adha illa hata Allahu anhu khatayahu kama tahat waraqu shajar. Tafsiri yake ni kuwa hakuna Muislamu yoyote anayefikwa na shida au udhia, tabu, ila Mwenyezi Mungu hupukutisha makosa yake kama majani ya mti yanavyopukutika. Na hadithi hii, msikilizaji wetu mwema, unaweza ukaipata katika Sahihi al-Bukhari, kitabu Al-Mardha, na katika kurasa mbalimbali, Sahih Muslim katika kitabu Al-Birr, Ad-Darimi, Ar-Riqaq, Ahmad bin Hanbal katika Al-Musnad na kadhalika, rejea nyinginezo. Kwa hivyo kwa kweli maradhi ukiegemea katika imani yatakutibu maradhi, utaona maradhi kuwa ni tiba badala ya kuona maradhi kuwa ni shida. Kwa hivyo umeelekezwa, msikilizaji wangu mwema, wewe na sisi sote tuelekee katika tiba ya kiimani, tuweze kuyaangalia maradhi